Mbeya oye! Juhudi oye! Kwanza kabisa nitumie fursa hii kukupongeza sana mkurugenzi wetu Bwana Steven Katemba kwa kazi kubwa unayofanya. Lakini kwa namna ya kipekee niwapongeze sana wananchi mliojumuika hapa, kwa sababu historia yenu ninaifahamu, namna mnavyopenda elimu, namna mnavyoiunga mkono serikali na namna mnavyojitolea kwa ajili ya shule hii. Hongereni sana. Lakini kwa namna ya kipekee mambo mengi yamezungumzwa na afisa elimu hapa. Tumpongeze na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan oye! Sisi Mbeya tuna msemo wetu, tunasema Samia Suluhu Hassan, Mbeya tumekuelewa, majibu yako nimeandika huku. Majibu yako nini? Majibu yako nini? Nikisema Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mnasema Mbeya tumekuelewa. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan,
Mbeya tumekuelewa.
Majibu yako
2025.
Majibu yako
2025.
Kwa kweli tunayo kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya. Mama anataka watoto wasome. Samia oye! Oye! Alichokifanya hapa anakifanya nchi nzima. Ni mambo makubwa, mambo ya ajabu ambayo hayajawahi kutokea. Nataka niwaambie, alipoingia tu madarakani alituletea shilingi bilioni 2.8. Tumejenga madarasa zaidi ya 140. Nyinyi wenyewe mmeshuhudia. Na hapa yamejengwa. Juzi tu hapa tumekuja na Mwenge wa Uhuru, kuna madarasa yamekuja kutembelewa. Kwa hiyo anafanya kazi kubwa sana Mheshimiwa Rais. Leo tunaambiwa ameleta milioni 580 kwa ajili ya madarasa 29. Jamani, mioyo yenye shukurani kama ya watu wa Mbeya haina cha kufanya zaidi ya kuendelea kuiunga mkono serikali, kumwombea Mheshimiwa Rais. Mama anaupiga mwingi na anafanya kazi kubwa sana. Hongereni sana watu wa hapa kwa kazi kubwa mnayoifanya. Lakini Mheshimiwa Rais amekwenda mbele zaidi. Tumepata fedha kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari Mjele shilingi milioni 470. Fedha nyingi. Alileta fedha, tumejenga kituo cha afya Swaya shilingi milioni 500. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Nyie ni mashahidi, hospitali yetu ya wilaya ya Inyala juzi tumetembelea na Mwenge pale, tumekwenda kuzindua jengo la ICU lenye thamani ya shilingi milioni 250. Ni fedha nyingi sana. Samia Suluhu Hassan oye! Mbeya oye! Tuko pamoja na mama wakati wote. Hiyo ndio commitment yetu kwake. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo mimi niseme tu nimefurahi sana kuona mnavyoshiriki kwenye ujenzi huu, na mimi nimekuja kushirikiana na nyinyi. Haya ni madarasa miongoni mwa madarasa 29 ambayo ameyaleta kwa mkupuo, na fedha hii imeingia kama wiki mbili zilizopita. Mimi nirudie tena kumpongeza mkurugenzi. Haya ni maendeleo makubwa sana. Wiki mbili, wiki tatu hivi sasa tunakaribia kumaliza madarasa haya, na kazi iko hivyo katika maeneo yote. Hongera sana mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ndugu yetu Steven Katemba kwa kazi kubwa unayofanya. Lakini niwapongeze pia watendaji wake wote, timu yake yote ya halmashauri, bila kusahau mheshimiwa mbunge, bila kumsahau mwenyekiti wa halmashauri pamoja na madiwani kwa namna ambavyo wanasimamia miradi ya maendeleo. Katemba hatuangushi, tunakwenda on time na tuna hakika mpaka kufika mwezi wa 11 kabla hata ya mwisho madarasa haya yatakuwa yamekwisha. Tunasubiri sasa kuwapokea watoto kwa ajili ya kusoma.
Halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Taarifa ya uzinduzi wa vyumba vya madarasa kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2023. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Halmashauri ya Wilaya ya Mbeya kwa mwaka 2023 tunatarajia kupokea wanafunzi 8971 wa kidato cha kwanza. Wanafunzi hao watahitaji vyumba vya madarasa 180 na viti 8971. Vyumba vya madarasa vilivyopo ni 151 na madawati ni 8001. Hivyo kuwa na upungufu wa madarasa 29 na viti 970. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi milioni 580 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 29 na kuweka madawati 1450 na kuondoa kabisa tatizo la wanafunzi wa kidato cha kwanza kukosa vyumba vya madarasa na madawati. Shule zilizokuwa na upungufu na kunufaika na msaada huu ni kama zifuatazo. Kwanza naomba nitaje tarafa. Kitu cha kwanza ni tarafa ya Tembela. Tarafa ya Tembela tumefanikiwa kupata madarasa katika kata Ulenje, shule ya sekondari ya Itara imepata vyumba vitatu milioni 60. Shule nyingine ni shule ya sekondari ya Teule imepata chumba kimoja milioni 20. Shule nyingine ni shule ya sekondari ya Ihango iliyoko kata ya Ihango imepata vyumba vitatu vyenye thamani ya milioni 60. Tarafa nyingine ni tarafa ya Usongwe, mahali ambapo wewe upo sasa. Tarafa ya Usongwe imefanikiwa kupata katika shule ya sekondari ya Mchewe ambayo imepata chumba kimoja milioni 20, Nsalala vyumba viwili milioni 40, Utengule Usongwe, yani Utengule Usongwe ambayo ni iko Juhudi Usongwe imepata vyumba vinne ambayo ni milioni 80, yani mahali hapa. Halafu shule nyingine ni shule ya sekondari ya Usongwe ambayo ni tumetoka si muda mrefu kuiangalia imepata milioni 20 kwa chumba kimoja. Tarafa nyingine ni tarafa ya Isangati. Tarafa ya Isangati imepata madarasa kama ifuatavyo. Moja ni Isuto. Isuto amepata vyumba vinne milioni 80, Santilia milioni 20, Ilembo milioni 40, Shisiete milioni 20. Shule zingine ni pamoja na Horongo milioni 20, Iwindi milioni 20, Malowe milioni 60 na Songwe milioni 20. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jumla ya fedha zilizopokelewa sasa ni 580 na ujenzi unaendelea na uko katika hatua mbalimbali ikiwemo kupiga kenchi, kuweka mtambaa panya na sehemu zingine kupandisha kuta. Tunatarajia kwamba tarehe 15 mwezi wa 11 tutakuwa tumeshamaliza kabisa madarasa haya.
Sasa hivi ni furaha kubwa tena, ameweza kutupatia milioni 580 ambazo tunajenga madarasa 28. Sasa tafsiri yake ni nini? Baada ya elimu bila malipo, kuna ongezeko kubwa sana la wanafunzi ambao sasa ndio wamemaliza mwaka kesho wanaingia kidato cha kwanza. Jukumu hili lilikuwa ni la halmashauri kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapokuja kuingia tayari wana madarasa, wana mahali pa kukaa. Kwa hiyo kila mkurugenzi nchi nzima hilo lipaswa likae kichwani mwake kwamba kama wamemaliza na ilikuwa na elimu bila malipo, wanapaswa kuingia ongezeko kubwa kiasi hicho. Je, watakaa wapi? Sasa kwa wakurugenzi na halmashauri yetu kwa ujumla, badala ya kufikiria yote hayo, mama ametuwezesha. Ndio maana kwa nasema pochi la mama limefunguka. Wakurugenzi sasa kazi yetu ni moja, ni kukimbizana kutimiza makusudi aliyolenga Mheshimiwa Rais. Sisi kama mkoa ambapo tulikaa na mkuu wetu wa mkoa, deadline ya mkoa ni kwamba ikifika tarehe 15 mwezi wa 12 madarasa yote yawe yamekamilika. Lakini hiyo ni maagizo ya mkoa. Sisi kwetu huko ni mbali, kama mnavyoona hapa tayari umeshafunga linta na leo mbao hizi kazi zake waanze kupiga kenchi. Hesabu yetu sisi kuja kufika tarehe 10 mwezi wa 11 biashara ilishaisha hapa. Tunajipanga kwa mambo mengine. Kwa hiyo kwa wakuu wangu wa idara kufika mwezi wa 12 wasema kwamba waruhusiwi kwenda likizo au kitu namna hiyo. Kwangu halmashauri yangu hicho kitu hamna. Kwa kisingizio cha kusema kwamba madarasa hajaisha, tutakuwa hicho hatuna. Tutakuwa tumemaliza kazi yetu vizuri, wakuu wangu wa idara wanaenda likizo, kama ni likizo au kufanya shughuli zingine zile zitakazoona wanafaa. Kwa hiyo kikubwa ni hicho kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupunguzia huu mzigo ambao tulikuwa tunahangaika nao, na kwa sasa tayari tunajikita kwenye kazi moja ya kuhakikisha kwamba tunajenga. Sisi tumesema tuna madarasa 29. Asilimia 60 naweza kusema ya katika hatua hii, na mengine wapo wanapandisha kuta, kwa sababu haya tayari wameshapiga bimu, wanapiga kenchi.
Kwa jina naitwa Fatuma Athmani. Kwa niaba ya wananchi wote tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu pamoja na uongozi wote uliopo serikalini. Kwa kweli kazi inaendelea na mama tunasema ana uchungu. Tumepata rais mwanamama mwenye uchungu ambaye tunaendelea kumsupport kwa nguvu zote kwamba mama mitano tena endelea na kazi, sisi tuko nyuma yako, kwa sababu tumepata nguvu sana wakina mama na tunajua mama yetu ana uchungu kama mzazi. Kwa kweli watoto wetu, wananchi wote wamefurahi sana, michango imepungua. Tunamuomba aendelee na afya njema, tuko nyuma yake na uongozi wote wa serikali pamoja na madiwani wote na viongozi wote tunaoendelea kuwatakia afya njema kwa ajili ya kuendelea na kazi nzuri anayoifanya mama yetu. Sisi tuko nyuma yake kama wakina mama.
Kwa majina naitwa Elia Kaulile, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Sisi tunashukuru sana sana sana, hasa Tunavyoona watendaji wako wanavyofanya kazi. Tunamshukuru sana mkurugenzi wetu ambavyo kila siku tunaye site. Huamini kabisa, tunafikiri wilaya iko mbali, lakini wakati wowote ukienda Iwiji wanakuambia yupo kila siku. Lakini pia hapa tunaye kila wakati, tunaye hapa. Tunashukuru sana sana. Tunaomba utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunatambua kazi yake, tunatambua juhudi zake.
Kwa jina naitwa Yona Jafet Ntinjirwa, diwani wa kata ya Utengule Usongwe. Nami kipekee nimshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa mengi anayoyafanya ndani ya nchi hii, lakini ndani ya mkoa huu, hasa ndani ya kata yangu ya Utengule Usongwe. Nimshukuru kwa madarasa aliyoniletea ndani ya kata yangu, ameniletea madarasa 5 ambayo yanaenda kupunguza uhaba wa madarasa kwa watoto ambao wanaenda kumaliza mwaka huu. Lakini pia nishukuru kwa ushirikiano uliopo kati ya mkurugenzi na wananchi wa kata ya Utengule Usongwe, lakini na wananchi wa halmashauri ya Mbeya kwa ujumla. Kazi inafanyika vizuri na wananchi wamepokea hii miradi kwa furaha na wanamshukuru sana Rais kwa ajili ya kuangalia na kuona umuhimu wa kutuletea hayo madarasa.